Napenda nikukaribishe tuendelee na kipindi chetu cha uongozi katika kipindi cha Discover Your Purpose and Destiny, kipindi cha uongozi. Kumbuka tumetangulia kutoa kipindi kinachoitwa Emotion Intelligence ama tunasema uelewa wa kihisia. Kwa hiyo katika uelewa wa kihisia yako masuala kadhaa tulizungumzia. Moja ilikuwa ni kujitambua, lakini pia tukazungumzia kujidhibiti. Leo katika eneo lingine la kujidhibiti tutaenda kuangalia juu ya mbinu za kuweza kujidhibiti wewe kama kiongozi. Kumbuka kwamba hii ni kitu ambacho tulikuahidi ukileta kwako na sasa tunakileta. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe, lakini pia uweze comment, kushare na kulike vipindi hivi ili kuonyesha ile thamani ya kile kitu ambacho na sisi pia tunakiandaa na kukileta kwako. Sasa naomba tuendelee. Kama kiongozi, swala la kujidhibiti nilisema kwamba kama wewe huwezi kujidhibiti kama kiongozi ni sawa na mji. Chukua mji mkubwa uweke machoni pako. Huu mji umejengwa vizuri sana, alafu ukazungushiwa ukuta kuzuia watu wasiingie humo ndani. Wanaoingia wanaingia kwa utaratibu, wanaonyesha kitambulisho, anaonyesha cheti, anaonyesha kitu fulani, anaingia. Lakini ule mji ukaenda ukavunjwa kuta zake. Ukishavunjwa kuta zake, ule mji uko wazi, kwa hiyo mtu mahali popote anaweza akaingia. Nikasema kwamba we kama ni kiongozi alafu huna uwezo wa kujidhibiti, maana yake ni sawa na huu mji ambao wewe unauona katika macho yako na fikra zako, ambao umebomoka kuta zake, na mtu yoyote anaweza akaingia akafanya vurugu yoyote anayohitaji kufanya. Kwa kama kiongozi ni kwamba swala zima la kujidhibiti ni swala ambalo ni muhimu, na leo naenda kukuonyesha mbinu kama nne muhimu za kukusaidia wewe kiongozi kutengeneza mazingira ya kujidhibiti. Mbinu ya kwanza ni tunasema ni mbinu ya sekunde 10. Mbinu ya sekunde 10 tunasema 10 seconds rule. Hii mbinu ni kwamba yako mambo mengi yanatokea katika maisha na kama kiongozi huwezi kuyazuia. Mengine yanafurahisha, mengine yanahuzunisha, mengine yanachukiza, mengine yanakukasirisha na unaweza ukashindwa kufanya mambo yako yote. Lakini kimsingi lazima wewe kama kiongozi ujiundie utaratibu kwamba unapokuwa umepokea taarifa, regardless hiyo taarifa ni aina gani, kama ni ya huzuni sana, kama ni ya kuumiza sana, je, unafanya kitu gani? Unahitaji kutoa mrejesho wa haraka ama unahitaji kuwaza kidogo na kufikiria? Hapo ndipo nakuletea hiyo mbinu moja kwamba chukua sekunde kadhaa, chukua sekunde kama 10, fikiri kwanza, alafu kabla ya kusema chochote unaweza ukazungumza kitu ambacho busara yako inaweza ikakuongoza, kwa sababu unapoipa akili yako kufikiria, consciousness yako inafanya kazi vizuri, inapata muda wa kutulia, inapata muda wa kufikiri na kutafakari, alafu busara itakuongoza kwamba ukienda namna hii, ukijibu namna hii, inaweza ikakusaidia vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Mbinu ya kwanza, lazima uwe na muda wa kufikiri au kutafakari kabla ya hujatoa majibu yoyote. Jambo lingine au mbinu nyingine ya pili ni tambua vitu vinavyokuchochea wewe. Huwa tunasema identify your triggers. Yako mambo mbalimbali ambayo huwa yanawafanya watu wanatoa reaction. Kuna watu wanafahamu kwamba mtu fulani ukimgusa kwenye eneo fulani atachukia, kwa hiyo anatumia hiyo kama fimbo ya kukufyeka, au ukitumia kitu fulani reaction yake itakuwa namna hii, inatumika kama mbinu ya kukufyeka. Kwa hiyo tunasema kwamba ni muhimu ku identify your triggers. Je, wewe kama kiongozi unajua kwamba ukipata furaha sana, wakati mwingine pengine unapata hisia za kupitiliza, au je, kuna mazingira, vitu ambavyo vikikuchukiza ama watu ambao wakikuchukiza unaweza ukajikuta kwamba reaction yako imekuwa kubwa zaidi. Kuna mtu anachukizwa na mtu anasema bora tu mimi niende kulala kwa sababu hapa hamna chochote nitakachoweza kufanya. Kumbe ukiweza ku identify trigger zako, maana yake ni kwamba hata kama ni mtu anapokuja kwako, wewe tayari kisaikolojia umeshajiandaa vizuri namna gani ya kufanya litakapotokea jambo fulani atakalolifanya. Kwa hiyo ku identify trigger zako zinakusababisha wewe uweze kuwa salama, lakini pia zinakupa wewe confidence, lakini pia zinakupa wewe uwezo wa kuweza kumudu mikiki mikiki yoyote ambayo inaweza ikajitokeza kwako kama kiongozi, ambayo ingeweza kuweka chini kabisa, lakini wewe ukaendelea kuwa imara na shupavu. Hiyo ni mbinu nyingine ya pili. Mbinu ya tatu, weka mipaka ya mazingira sahihi. Weka mipaka ya mazingira sahihi. Wewe kama kiongozi, viko vitu ambavyo bila shaka hujazoea kuvifanya, lakini unaweza ukaanza kuvifanya ili wewe kuendelea kujipa confidence katika kujidhibiti kwako. Kwa mfano, kuna nyakati ambazo unaweza ukahisi kufanya kitu fulani ukawa huwezi kukifanya kwa sababu ya mazingira ama pressure ya watu, marafiki, ndugu jamaa, marafiki, ukatengeneza ratiba nyingine mahususi ya kudhibiti kitu hicho. Kwa mfano, ukaamua tu kwamba mimi baada ya shughuli zangu zote jioni nitakuwa nafanya mazoezi.
Au mimi baada ya asubuhi kabla sijafanya chochote nitafanya mazoezi. Au mimi naona kwamba ningeweza sana kuwa mtu wa kiroho, lakini mambo yananizuia. Kwa nini? Kitu gani kinanizuia? Ukasema, ukajiwekea ratiba isiyovunjika, kuanzia asubuhi nikiamka, cha kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitoa usingizini, lakini jioni lazima pia nimshukuru Mungu kwa kunirejesha ama kitandani nikiwa salama. Unaanza kuweka utaratibu. Ule utaratibu unakusaidia wewe kujidhibiti. Fikiria kama kwa mfano wewe una fedha, unashika fedha, lakini kila ukiangalia unaona zile fedha hujui ziliko kwenda. Unaweza ukajiwekea utaratibu mzuri kwamba kila fedha inayotoka katika mfuko wako unaandika, leo nimempa mtoto wangu 500, unaandika. Leo nilimpa rafiki yangu kiasi fulani, unaandika. Leo nilitoa fedha fulani kwa ajili ya kwenda kwenye kitu fulani, unaandika. Mzazi wangu nilimtumia kiasi fulani kwa ajili ya matumizi yake, unaandika. Kwa hiyo mwisho wa siku utaanza kuona kwamba fedha zangu ninazozitumia zinaenda kwa matumizi gani ambayo sio rasmi au sio muhimu sana. Kwa mwisho wa siku ukatengeneza utaratibu utakao kuwezesha wewe kuanza kusimamia fedha zako vizuri, alafu zikaenda kwenye maeneo ambayo ni ya tija zaidi kuliko pengine ambavyo ungeweza kuwa unafanya. Hiyo ni mbinu ya tatu. Mbinu ya nne na ya mwisho ambayo utaenda kuiangalia ni kwamba jizoeze nidhamu ndogo ndogo. Jizoeze nidhamu ndogo ndogo. Katika hizo nidhamu ndogo ndogo ndio katika masuala kama hayo ambayo tumeweza kuzungumzia kwamba unatengeneza utaratibu ambao unaweza ukakusaidia katika kuhakikisha kwamba ile nidhamu yako ukishaiendeleza, kama kwa mfano tulisema kwamba unatengeneza utaratibu wa kukusaidia wewe kuangalia mtiririko wa fedha jinsi zinavyotoka na jinsi zinavyoingia, maana yake ni kwamba ukishazoea yale mambo yatakuwa ni sehemu ya maisha yako, na baadaye utaanza kuwa stronger ama kuwa na nguvu zaidi katika masuala hayo, na mwisho wa siku ukajikuta kwamba unafanya mambo makubwa kwa usahihi kuliko vile ambavyo hata we mwenyewe ungeweza kuwa unategemea. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Ni kuombe tena kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe katika kipindi chetu, lakini la hasha, kama sio hivyo, tunakuomba uweze kushare na kucomment ili kuonyesha thamani ya hiki kipindi tunachokuletea. Katika episode inayofuata tutaenda kuangalia eneo lingine katika topiki yetu au katika somo letu la emotional intelligence ama uelewa wa kihisia, ambayo pia itakuwa ni eneo lenye mvuto sana. Asante sana kiongozi, na tunasema daima kwamba kila kitu kinaanza na wewe. In that case it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.